بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها الأحبة، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من البدع ومن النار. أحبة، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu kipenzi wa umma Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa fadhila zake kubwa kutuamsha salama. Kwa hakika hii ni neema kubwa ambayo tumepewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa yule mwenye akili zake timamu, mwenye utambuzi, anajua kwa hakika hii ni neema kubwa kuamshwa na Allah subhanahu wa ta'ala ukiwa uko salama. Lakini pili, hatuna budi kumshukuru Allah kwa kutujalia kuiswali swala hii ya subhi tena kwa jamaa. Wallahi hii pia ni neema miongoni mwa neema ambazo tumepewa na Allah subhanahu wa ta'ala katika siku hii ya leo, neema ambayo watu wengine hawajaipata. Kuna watu hawajaamka mpaka hivi sasa wamelala, lakini pia kuna watu ambao wameshaamka wameelekea kwenye majukumu yao, hawakuona umuhimu wa wao kuja kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Allah kutupa sisi fursa hii ya kuiswali swala ya subhi kwa jamaa, hii ni neema kubwa, na kwa neema hii tunatakiwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini tatu, hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia pia kukaa katika vikao vya elimu, vikao vya kuitafuta elimu, vikao vya kujifunza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, jambo ambalo nafsi huwa haipendi kukaa katika vikao kama hivi. Lakini vile vile shaitani hapendi kukuona unakuwa katika vikao vya kheri, yeye anapenda kukuona katika vikao vya shari, katika vikao ambavyo havina maana. Ukae huko tena unakaa muda mrefu bila kusinzia, bila kuchoka. Lakini kwenye vikao vya kheri kama hivi nafsi haipendi, shaitani hapendi. Hivyo unapopambana na nafsi ukaishinda ukakaa, ukapambana na shaitani ukamshinda ukakaa, hii kwa hakika pia ni neema kubwa sana miongoni mwa neema ambazo amepewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kikubwa ni kuyafanyia kazi Haya ambayo tunayaelezwa, haya ambayo tunakumbushwa, tunafundishwa, tunatakiwa kuyafanyia kazi ili tuweze kupata fadhila na kheri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tukiwa tunaendelea kujifunza kitabu Nawaqidul Islami, kitabu ambacho kinaelezea vitenguzi vya Uislamu, na tulishafika kwenye kitenguzi cha 10 ambacho ndio cha mwisho katika kitabu hicho. Na kitenguzi cha 10 kinasema al-i'radu an dinillahi subhanahu wa ta'ala, ni mtu kuipuza na kuidharau dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. La yata'allamuhu, hajifunzi dini, wala ya'malu bihi, wala hayafanyii kazi yale ambayo anatakiwa na dini kuyafanyia kazi. Yeye yupo tu, hayuko tayari kujifunza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ana mambo mengi ambayo hayajui katika dini, lakini hana mpango wa kujifunza. Ahibba, ndugu zangu katika imani, tufahamu ya kwamba almuslimu la yu'dharu bijahali alfaraidh, Muislamu hapewi udhuru na Allah subhanahu wa ta'ala kwa yeye kuto kufahamu mambo ya msingi, kwa yeye kuto kufahamu mambo ya lazima kuyafahamu. Kuna baadhi ya mambo ambayo Muislamu unalazimika kuyafahamu, na hapo hautopewa udhuru na Allah kutokana na kuto kuyafahamu kwako. Allah hatakukubalia udhuru wako. Mfano, namna ya swala, mtu hajui namna ya kuswali, yeye anaswaliji kwa kufuata tu, lakini ukamwambia hebu swali mwenyewe hapa tukuangalie, unaweza ukakuta anapatia 10%, 90% zote anakosea swala, lakini bado mtu huyu hajifunzi swala. Hii swala yako ambayo unaikosea kosea, unataraji atakayekulipa ni nani? Hakuna malipo utakayoyapata kwa wewe kukosea swala, kwa wewe kutokuifahamu swala. Unaiswali tu swala kama kimazoea, swala hiyo haitokubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ili swala yako ikubaliwe na Allah, kaa chini isome swala yako tena, mwambie mwalimu, hebu niangalie ni swali kuanzia mwanzo mpaka mwisho, nakosea wapi, napatia wapi. Pale unapopatia mwalimu atakwambia hapo umepatia, na pale unapokosea mwalimu atakwambia hapo umekosea, bila kuona aibu. Maana mtu mwingine anaona kwamba sasa nimeswali miaka yote, nenda rudi bwana, na huenda labda kuna sehemu nakoseaga, nikija kumwambia mwalimu aniangalie, hii ni aibu, haifai. Hakuna aibu kwenye jambo la dini. Jambo la dini unatakiwa ujifunze dini na uhakikishe kwamba unafanya jambo lako vizuri. Kwa tunaposema mtu kujifunza, sio lazima ajifunze mpaka na yeye aweze kuzungumza mbele za watu. Sio lazima ajifunze mpaka na yeye awe labda ni mjuzi mkubwa. Tunazungumzia ajifunze yale mambo ya msingi, yale mambo ya muhimu, ibada zake azijue namna gani atazitekeleza, namna gani atachukua udhu, namna gani atastanchi, namna gani ataswali. Kwa hiyo haya ni mambo ya msingi yeye kuyafahamu, na hakuna udhuru wa wewe kuto kuyafahamu mambo haya. Kwa ndugu zangu katika imani, kwa kupitia durusi kama hizi, kwa hakika tunatakiwa ifikie mahala tubadilike, tuanze kuisoma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala sisi wenyewe, lakini vile vile tuwasimamie watoto wetu waweze kuisoma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tufanye hivyo kama ambavyo tunawakazania kusoma upande wa secular, elimu ya mazingira, tuwakazanie vile vile na kuisoma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa mtoto anakuwa akiwa anaifahamu dini ya Allah, lakini vile vile anafahamu dunia yake. Lakini Waislamu Tumeegemea upande mmoja. Waislamu tumeegemea upande wa elimu ya mazingira, na hii ni kutokana na kwamba mtu anaona mtoto wa fulani alisoma akaajiriwa, mzazi wake anapata msaada, mzazi wake anafaidika kutokana na elimu aliyoipata. Baada ya kusoma akapata kazi, akawa ni mkurugenzi, akawa ni mtendaji, akawa ni mbunge, akawa ni mkuu wa wilaya, akawa ni mkuu wa mkoa. Mtu anaona ngoja nimkazanie na wakwangu vile vile ifikie mahala aje apate kazi anisaidie. Ndugu zangu katika imani, hatukatai mawazo hayo yako sawa, lakini mtoto huyu kama atakuwa hajui dini, anaweza hata asikusaidie. Mtoto huyu kama atakuwa hajui dini, anaweza akakulisha haramu. Lakini mtoto ambaye amejengwa, anafahamu dini yake na ana elimu yake ya mazingira, anapopewa jukumu fulani kulisimamia, analisimamia kwa uadilifu. Kama ni mtendaji, atakuwa ni mtendaji wa uadilifu. Kama ni mwenyekiti, atakuwa ni mwenyekiti wa uadilifu. Kama ni mbunge, atakuwa ni mbunge wa uadilifu. Hata akipewa kazi, hapata kuwa na ufisadi katika kazi hiyo. Hata akipewa kazi, hatokubali kupokea rushwa kwa ajili ya kumsaidia mtu. Lakini mtoto wako kutokana na kwamba haujamfundisha dini, amepewa majukumu fulani, anaweza akawa ni fisadi. Amepewa majukumu fulani, anaweza akawa ni mla rushwa, na hiyo rushwa anakuja anakuletea, na wewe vile vile unaila, unakuja kujikuta unakula haramu. Au mtoto huyu kutokana na kuto kuifahamu dini, kweli ana kazi nzuri lakini ni mlevi, ana kazi nzuri lakini ni tariku swala, haswali. Huyo mtoto ana faida gani na wewe? Hana faida hata kidogo. Lakini mtoto ambaye anaifahamu dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, umemsimamia akaisoma dini, umemsimamia akasoma elimu yake ya mazingira, mtoto huyu atakuwa ni mtoto mwenye kujitambua, atakuwa ni mtoto mwenye kujiweka mbali na mambo ya kijinga, atakuwa ni mtoto mwenye kujiweka mbali na mambo ya haramu. Hutomkuta anakunywa pombe, hutamkuta ni tariku swala. Mtoto wako amepewa kazi mahala fulani, anaifanya kwa uaminifu, lakini vile vile hawi ni mwenye kupokea rushwa, lakini vile vile hawi ni mlevi wa kunywa pombe. Maana pombe siku hizi imekuwa ni fasheni. Yeyote mwenye pesa zake, kwanza kabisa anatakiwa starehe zake azianzie huko kwenye pombe, ndo anaona hiyo ndio starehe yake ya yeye kuwa na pesa. Kutokana na elimu uliyomsomesha akapata pesa, basi elimu hiyo au mshahara huo anautumia katika mambo ya haramu kama hivyo. Lakini kama ungekuwa umemfundisha dini, hawezi kufanya mambo hayo. Kwa ndugu zangu katika imani, pamoja na kuwafundisha watoto wetu elimu za mazingira, tuwafundishe na elimu ya dini. Lakini inapofikia mahala mtoto anasoma soma dini tu akiwa mdogo, akikua akianza sekondari, yani hapo madrasa ndio basi tena. Mwalimu kila siku anakuwa ni wa kuanzisha tu, anaanzisha tu, anaanzisha tu. Inafikia mahala wanapotea watu, hawataki kusoma dini kwa sababu tu ameingia sekondari. Hii ndugu zangu katika imani ni hasara kubwa sana. Tuwafundishe watoto wetu dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuwafundishe watoto wetu elimu ya mazingira. Kwa hakika tutakuja kufurahi na yale yatakayokuja huko baadaye. Na ni vyema tukafahamu vile vile elimu ya dini ina fadhila nyingi sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na miongoni mwa fadhila za elimu ya dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala zimeelezwa fadhila nyingi. Waqad jaa fi sunnati Rasulillah sallallahu alayhi wasallama, imekuja katika hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallama, umekuja Bayanu fadli alilmi, ubainifu wa kubainisha ubora wa elimu. Wa annahu min a'zami alqurbati, na kwamba elimu ni miongoni mwa mambo makubwa yanayomuweka mtu karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa aqsari turqi ila aljanna, na ni njia ya mkato ya kuelekea katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Katika kuitafuta elimu, njia hiyo ni njia ya mkato, njia fupi ya kuelekea na kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu alayhi salatu wassalam, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, man salaka tariqan, mwenye kufuata njia, yaltamisu fihi ilman, anatafuta katika njia hiyo elimu ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, elimu ya dini, sahala Allahu lahu tariqan ila aljanna, Allah subhanahu wa ta'ala atamfanyia wepesi wa njia ya kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa innal malaikata, na hakika malaika, latadau ajnihataha, wanaweka mbawa zao, wanatandika mbawa zao, litalibil ilmi, kwa mwenye kuitafuta elimu, ridhan bima yasna'u, wakiwa wameridhika kutokana na hicho anachokifanya. Wa innal alima, na hakika mjuzi wa kuijua dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, la yastaghfiru lahu man fi samawati wa man fil ardi, wanamuombea msamaha wote walioko mbinguni na walioko katika ardhi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walhitanu fi jawfil ma, hata samaki wakiwa ndani ya maji wanamuombea msamaha alim ambaye anaifahamu dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa inna fadla alalim, na hakika ubora wa mjuzi wa dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, ala alabidi, juu ya mtu ambaye ni mjinga anafanya ibada lakini hajasoma, hakika ubora wake kafadhli alqamari lailatal qadri lailatal badri, ni kama vile ubora wa mwezi 15. Mwezi 15 unakuwa unang'aa ala sairi alkawakibi, juu ya nyota zingine. Nyota unaona zinafifia, lakini mwezi wa siku ya 15 unakuwa na mwanga mkubwa mpaka umezima zile nyota hazionekani vizuri. Wa innal ulamaa warathatul anbiya, na hakika manabii ni warithi, na hakika maulama, na hakika wajuzi ni warithi wa mitume. Wa innal anbiyaa, na hakika manabii lam yuwarathu dinaran wala dirhama, hawarithiwi manabii, hawarithiwi pesa, hawarithiwi dinari wala dirham. Wa innama warathu alilma, hakika wao wamerithi elimu, hakika wao wanachorithiwa wanarithiwa elimu. Faman akhadhahu, na yeyote atakayeichukua elimu, akhadha bihadhin wafir, atakuwa amechukua fungu kubwa. Tuzao katika imani, kuna fadhila nyingi za mtu kujifunza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna fadhila nyingi za mtu kumfundisha mtoto wake dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yeyote ambaye anahitaji pepo ya Allah hatoacha kujifunza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kama tulivyoona ya kwamba kujifunza elimu ya Allah subhanahu wa ta'ala ni njia ya mkato ya kuelekea peponi. Nani asiyetaka pepo miongoni mwetu? Na kama unaitaka pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, umechukua juhudi gani ya kujifunza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala? Kama hatujifunzi dini, na maana hatutaki pepo. Yeyote anayetaka pepo atajifunza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiyo maana huwa tunasema tunatakiwa tuwe na darsa ya wazee Waisome dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunatakiwa tuwe na darsa ya vijana waisome dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunatakiwa tuwe na darsa ya kina mama waisome dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunatakiwa tuwe na darsa ya watoto waisome dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Msikiti unatakiwa uwe bize muda wote, watu wanasoma, wanatoka hawa wanaingia hawa, wanatoka hawa wanaingia hawa, mpaka nafikia mahala msikiti mzima watu ni wajuzi. Hakuna jambo ambalo linawababaisha, hakuna jambo ambalo wanashindwa kulifanya. Mambo yote wanayafahamu kwa sababu wao ni Waislamu na wamejifunza Uislamu wao. Lakini katika misikiti yetu unaweza ukakuta kwamba watu hawajui dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na watu wameridhika na hali hiyo na hawana mpango kabisa wa kuisoma dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huo ni mtihani mkubwa. Huo ni mtihani mkubwa. Ndio inafikia mahala watu hata kutoa adhana hawawezi. Kwa nini hawawezi? Yawezekana akakosekana mwadhini, akakosekana mwalimu, watu wakakaa wanasubiri nani atakayekuja kuadhini. Iliwahi kutokea mahala mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani ndio muda ambao unaweza ukasikia hata adhana katika misikiti mbalimbali, hasa misikiti ya vijijini. Sasa siku hiyo mwalimu akawa amechelewa, katibu wa msikiti amewahi, yuko msikitini. Kila akiangalia saa mwalimu haonekani, anampigia simu mwalimu hapatikani. Alipoona muda wa kufuturu umefika, alichokifanya akawasha mic, akawaambia waumini, jamani, futuruni, muda wa kufuturu umeshafika, kwa hiyo watu wafuturu. Ndicho alichoweza kukifanya, lakini hata adhana vile vile hajui. Haya mambo yanajitokeza katika msikiti, na haya ni mambo ya aibu. Katibu wa msikiti hajui hata adhana, amepewa majukumu makubwa ya kuongoza msikiti, lakini hakuna anachokifahamu katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ukimwambia njoo usome, unatafuta vita na yeye. Na huko vijijini utakuta yeye ndiye anayemwangalia mwalimu, ndiye anayempa mshahara mwalimu. Ukifanya mchezo anaanza kukufanyia fitina za kukufukuza na uondoke. Ukianza kumwambia asome, hamtoelewana. Kwa ndugu zangu katika imani, inatakiwa ifikie mahala watu wanasoma, waumini wa maeneo hayo wote wanaweza kuswalisha, waumini wa maeneo hayo wote wanaweza kutoa dhana, waumini wa maeneo hayo wote wanaweza kutoa hutuba. Hata mwalimu siku hiyo amepata dharura, basi atasimama mtu atatoa hutuba. Dharura zinajitokezaga. Sasa katokea mtu anaanguka juu ya mimbar, alafu wale walioko hapo wote hakuna anayeweza kuendeleza hilo. Hii ni aibu. Lakini vile vile mtu unaweza ukatoka ukaenda mahala ukachelewa. Imamu ameenda mahala akachelewa, muda wa hutuba umeshafika, hutuba inatakiwa ianze. Waumini wako tu wanaangalia saa, wanaangalia nje, wanaangalia saa, wanaangalia nje, bado hajafika, hebu mpigieni simu. Inatakiwa ifike mahala waumini wanaweza kutoa hutuba. Iliwahi kutokea katika msikiti mmoja, khatibu amechelewa, na wakati huo hapakuwa hata na simu ya kumpigia kujua kwamba yuko wapi. Khatibu amechelewa siku ya Ijumaa, watu wamekaa, imepita mpaka lisaa lizima, watu wamekaa wanaangaliana, jamani, khatibu yuko wapi? Jamani, khatibu hayupo. Kamwangalieni nyumbani kwake. Wanaenda wanamwangalia nyumbani, wanaambiwa hayupo, ametoka. Haya jamani, tutafanyaje sasa? Watu wanaangaliana, hakuna mwenye uwezo wa kusimama akatoa hutuba watu wakaswali, hakuna, wote ni wajinga. Mara akajitokeza mwenda wazimu, kichaa, chizi. Chizi akaona hawa watu hawawezi kutoa hutuba, wacha mimi nisimame nitoe hutuba.
Yule mwendawazimu akasimama akamhimidi Allah. Faqala alhamdulillahi alladhi khalaqakum min ithnain, akasema namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye amewaumbeni nyinyi wanadamu kutokana na watu wawili ambao ni nani? Adam na Hawa. Waqasamakum qismaini, na namshukuru Allah ambaye amewagawanya nyinyi wanadamu katika mafungu mawili. Faja'ala minkum aghniyaa, akawafanya miongoni mwenu nyinyi wanadamu kuna matajiri. Litashkuru, ili muweze kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, ili matajiri waweze kumshukuru Allah kutokana na mali walizopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Waja'ala minkum fuqaraa, na Allah subhanahu wa ta'ala akawafanya miongoni mwenu ni mafakiri, hamna kitu. Litasbiru, ili muwe na subira kutokana na hali mliokadiriwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Fala ghaniyukum shakara, hakuna tajiri yenu aliyepewa utajiri na Allah akamshukuru Allah, hakuna tajiri ambaye alimshukuru Allah. Wala faqirukum sabara, wala hakuna fakiri wenu aliyekuwa na subira, watu wanalalamika tu. Wala kabirukum yanha anil munkari, na wala hakuna mkubwa wenu ambaye anaweza kukataza mabaya. Yani mtu mkubwa anaona mambo yanafanyika naye angalia tu, wala hawezi hata kuyakataza. Wa qulubukum mamlu'atun bilhiqdi walkarahiya, na nyoyo zenu nyinyi wanadamu zimejaa mifundo, chuki. Kila mmoja ana kifundo na mwenzake, huyu ana kifundo na huyu, huyu ana chuki na huyu, huyu anamchukia huyu. Ndiyo hali mlionayo ninyi wanadamu. Chizi huyo. Mwisho akamalizia akawaambia, la'anakumullahu jami'an, Allah awalaani nyinyi nyote. Qumu ila salatikum ayuha almunafiquna, nasimameni katika swala zenu, katika swala yenu muweze kuswali enyi wanafiki wakubwa. Chizi huyo akaokoa jahazi, lakini hutuba yake ni hutuba ya ajabu. Unaweza ukaiona kwamba ni hutuba ambayo haina maana, lakini hutuba hii ina maana sana, pamoja na uchizi wake. Kilichowapelekea hawa watu mpaka wakashindwa, hakuna mtu wa kuweza kusimama akatoa hutuba ni nini? Ni ujahili. Ujahili. Watu hawataki kuisoma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wanakwepa kuisoma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wanasoma mambo mengi na wanajifunza mambo mengi, lakini hawako tayari kujifunza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ndiyo hali ya misikiti yetu mingi, isipokuwa misikiti michache sana ambayo wameamua sasa kwamba jamani, hebu tuisomeni dini ya Allah ifikie mahala ndani ya msikiti mmoja kuna makhatibu hata watano. Ndani ya msikiti mmoja kuna makhatibu wa kutosha. Ndani ya msikiti mmoja kuna maimamu wa kutosha. Anapokosekana imamu mkubwa, watu wengine wanaweza wakaendelea na ibada zikafanyika. Lakini anapokosekana mtu mmoja, ndio ibada zote zimesimama. Hii ndio hali ya misikiti mingi. Yani akikosekana tu khatibu siku ya Ijumaa, watu wanaweza wakaswali adhuhuri. Kwa sababu hata katika misikiti yetu vile vile machizi kama hawa hatuna, wenda wazimu kama hawa hamna, ambao anaweza akasoma akatoa hutuba kama alivyotoa hutuba huyu chizi. Kwa hiyo naihusia nafsi yangu pamoja na kuwahusieni nyinyi, tuisomeni dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tuchukueni maamuzi magumu ya kujifunza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kila mmoja aweke azma aisome dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tunaweza wakaamua tu hata baada ya salatul magharibi, mchana watu wanahangaika na kutafuta riziki, basi kuanzia hata baada ya salatul magharibi, huu ndo utakuwa ni muda wetu wa kusoma. Tuisome dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, tuyajue mambo ya muhimu, tuweze kufanya ibada zetu na tuweze kuongoza ibada kwa mara nyingine. Tukifanya hivyo, kwa hakika tutapata fadhila na kheri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini tukiendelea kukaa na ujinga wa miaka nenda rudi, hii ni hasara, na tutakwenda kuulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala, nyumri zetu tumezitumiaje, zimeishia wapi?
Unaonaje umri wako ukaishia katika kuitafuta elimu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, elimu ya kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala, elimu ya kuijua dini? Kwa vijana, chukweni hatua, hakikisheni mnaanza kuisoma dini ya Allah. Wazee, chukweni hatua, hakikisheni mnaanza kuisoma dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akina mama, chukweni hatua, anzeni kuisoma dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watoto wasomeshwe dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mpaka hapo itakuwa ndio mwisho wa darasa yetu kwa leo. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.